Mpenzi mtazamaji, karibu na kwenye kipindi chetu cha hiki kizuri. Karibu katika chaneli yetu ya Bwana ni Haki Yetu TV. Lakini karibu katika hii madhabahu ya Bwana ni Haki Yetu ni Huduma Ministry. Leo nihitaji kuzungumzia jambo moja kuhusu habari za ndoto. Tupo tunazungumzia habari za ndoto. Sasa leo tutazungumzia habari za watu wanaota wakiwa wanazini au wanashiriki tendo wakati wa usiku wakiwa wamelala au wengine wakiwa wako macho kabisa. Unapoota hizo ndoto mara nyingi, kuna wengi wameota hizo ndoto na wameshindwa namna ya kuzitafsiri na wameshindwa namna ya kumwomba Mungu na kuachana nazo. Sasa na hizi ndoto wengi wanahisi kwamba ni, wengine wanasema ni ndoto tu na wanaona ni kawaida, wanaona hakuna shida na wanazichukulia poa, lakini mimi nakwambia kwamba kuna ndoto kama hizo zipo na ulimwengu wa roho unazitumia sana ndoto kama hizo za kuzini. Ndoto unazini na mwanaume, aidha unamjua au humjui, au unazini na mwanamke. Wengine wanaota wanazini na mwanamke, wanamjua au hawamjui, lakini all in all tutaangalia na kuzungumzia hiyo shida hiyo. Na wengine wanaota wanazini na wanyama mbalimbali. Kwa hiyo pia tutaziangalia habari za kuota ukiwa unazini. Basi tuombe. Mtakatifu Baba mbinguni, asante Bwana kwa ajili ya neema yako na rehema zako. Ee Mungu, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya upendo wako ajabu Bwana. Ni siku nyingine tena Mungu wa mbinguni, tutapenda kujifunza neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu Bwana akae juu yetu Mungu wa mbinguni. Tutakapoenda kulisoma neno lako na kujifunza, tupate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu, amina. Sasa nahitaji tufunue baadhi ya vifungu kidogo hapa, alafu tuone, alafu tutaingia kwa ndani kidogo. Tutaingia kwa ndani kidogo. Kwa hiyo tunazungumzia habari za mtu anayeota anazini kwenye ndoto. Uwe umeolewa uwe hujaolewa, ni unazini kama unaota hizo ndoto. Still bado tunasema unazini kwenye ndoto. Kwa hiyo tutaangalia kwanza katika, hebu tutazame kwanza madhara yake pia, na tutaangalia kwa undani zaidi. Madhara ya uzinzi kwenye ndoto ni kwamba kuna baadhi ya watu huwa wanaharibikiwa na vitu vyao baada ya kuwa wamezini hivyo. Baadhi ya watu kuwa kuna ndoa zao ziko kwenye shida baada ya kuwa wameota wamezini. Baadhi ya watu kazi zao zinakuwa zipo kwenye tabu, lakini ni baada ya hiyo ndoto ya uzinzi. Wengine mahusiano yao na watu wanakuwa yapo kwenye tabu, lakini baada ya kuota hizo ndoto. Wengine kama ni wachumba, uchumba ulikuwa ukikatishwa, lakini kuja kuangalia ni baada ya kuzini kwenye ndoto. Wengine hata mbinguni hawakukanyaga kabisa kwa sababu ya uzinzi kwenye ndoto. Sasa tunapoendelea kuangalia hizi habari za uzinzi kwenye ndoto, lazima uelewe kwamba ni jambo kubwa, sio jambo dogo. Kuna vitu vingi sana vimeharibika vya watu kwa sababu ya hiyo hali ya kuzini au uzinzi kwenye ndoto. Vitu vingi vimeharibika. Kwa maana yake tunapoenda kujifunza hili neno la Mungu, basi likatusaidie katika kuelewa mambo yanavyoenda. Lakini kwa asilimia kubwa sana Wachawi wengi hutumia vyakula, na tutakuja kujifunza siku moja na habari za uzinzi. Kwa hiyo hata mapepo yanatumia hicho hicho uzinzi hasa kuchukua vitu vikubwa kutoka kwako. Kwa kuna mtu awezekana ana vifungo vya kipepo, ana roho ya kukataliwa, ana roho za madeni, ana roho za hasara, ana roho za kesi, lakini vyote vinatokana na habari za uzinzi. Sasa tukisoma katika Ufunuo wa Yohana 2:22 inasema, tazama nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Tazama nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Kwa hiyo kumbe hata usipotubia hilo tendo la kuzini kwenye ndoto, maanake mtu anazini kwenye ndoto na anaamka anasema hakuna shida, ni ndoto tu. Basi Biblia inasema kwamba tazama nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Lakini tukija kisaikolojia, sijui kiafya, sijui kikawaida, ni kwamba mtu anapokuwa anaota hizo ndoto, mara nyingi tunasema kwamba kibiolojia ni kwamba sasa mwanamke anapofikia au mwanaume anapofikia hali fulani ya kubalehe, kuna baadhi ya ndoto watu zitakuwa zinampata, atakuwa anaota akiwa anazini. Lakini hiyo ni kibiolojia. Sasa na ndio maana lazima ujiulize maswali mengi sana. Kumbuka haya mapepo yanasubiria ukiwa kwenye hali yako hasa hali yako ya kama ni tumbo liweze kubeba mimba, kama ni mwanaume uweze kutungisha mimba, ndipo wanaanza kufanya hicho kitendo na wewe. Na ndio maana ukiangalia watu wengi sana hiyo hali huwatokea wakiwa kwenye hizo hali, kwa sababu tayari huyu mtu ana tumbo la kuzalisha, lakini huyu pia ana uwezo wa kumbebesha mtu mimba. Kwa hiyo anapofikia hiyo hali, manake puberty, kwenye hiyo hali ya puberty lazima anakuwa na hizo hali, lazima atakuwa nazo, kwa sababu ukiwa kwenye hizo hali na huna Mungu, huna Yesu, lazima zikupate, kwa sababu hakunaga jambo ambalo Mungu ataliruhusu la kijinga na la kipuzi kwenye maisha ya mtu kama hiyo hali haipo. Sasa tunaongelea habari za uzinzi kwenye ndoto. Kwa sasa unapopata hiyo hali, manake ujue kabisa kwamba wewe kuna shida mahali na mapepo ameweza kukutumia, yawezekana hayakukutumia kipindi hicho, ulikuwa bado hujavunja ungo, ulikuwa bado hujabalee, kwa sababu ulikuwa bado huwezi ukapata sehemu ya kubebea mimba. Una tumbo lako la rohoni au la mwilini, kwa sababu wanatumia mwilini mpaka rohoni, inakuwa bado halijawa sawa. Ikisha kuwa sawa, maanake wanatumia hisia zako, wanatumia mwili wako. Pamoja na hayo yote, ndio maana unaona hali hiyo inatokea. Kwa hiyo it doesn't matter. Lakini pia kuna mawazo ya mtu mwenyewe, hiyo hali hiyo inakusababishia kufanya hicho kitendo. Lakini kupitia hayo mawazo ndio shetani anaingilia humo humo. Kwa hiyo anasema hayo yote usipoyaangalia na kuyaacha, manake anasema kuna dhiki kubwa. Lazima unapoamka kama uko kwenye hali kama hiyo, cha kwanza lazima utubie kwa Mungu. Sasa nahitaji tuangalie baadhi ya vitu hapa. Baadhi ya vitu hapa. Baadhi ya vitu hapa. Tutaenda mdogo mdogo tu, tutaelewana. Mdogo mdogo tu. Kuna vitu vitakaa tu sawa. Tunaomba tuangalie kwenye mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi, mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 19:31. Mambo ya Walawi 19:31. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 31. Inasema, msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi nao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Hapa alikuwa na Mungu alikuwa na anatoa angalizo kwamba tusiwaendee wachawi wala wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Maanake tusiwaendee waganga, wachawi wala Wenye pepo ni kusudi tusitiwe unajisi nao, kwamba kutatuliwa shida zetu tusiwaendee wao, kwa sababu kuna mtu alianza kuota hizo ndoto baada ya kwenda kwa mganga. Kuna mtu alianza kuota hizo ndoto baada ya kwenda kwa mchawi kwenda kutatua shida yake. Kuna mtu alianza kuota hizo ndoto baada ya kuzini na mganga pia. Kwa hiyo anaposema tusiwaende hao, manake tusitiwe unajisi nao, manake tusizini nao. Lakini pia katika Mambo ya Walawi hayo hayo 20 mstari wa 6, Mambo ya Walawi 20 mstari wa 6 inasema, na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba Mungu inawezekana akakutenga na watu wako kwa sababu ya hii hali ya uzinzi. Manake nini? Unapozini kwenye ndoto inatokea kwamba unatengwa na familia, utashangaa watoto, mke anaondoka. Manake ndo kuachana huko kwenyewe, unatengwa na watu wako, unatengwa na ndugu zako, na Mungu anakaza uso wake kwako kwa sababu ni uzinzi tayari huo. Na kwenye ndoto watu wengi wanafikiria hakuna dhambi, ila unapozini kuna dhambi kuanzia kwenye ndoto mpaka nje ya mwili wako mwenyewe. Kwa hiyo lazima unapoamka kwenye hiyo hali, lazima uombe rehema kwa Mungu, naye Mungu akusaidie. Kwa anasema, na mtu atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Kuna mtu awezekana na mapepo, na siku ulipozini naye yale mapepo yalihamia kwako, kwa na wewe ukaanza kuota uzinzi. Sasa anasema atakutenga na watu, atatutenga na watu wetu wa karibu. Na ndio maana huja kuangalia, ukishaota hizo ndoto utashangaa unatengwa na mchumba wako, unatengwa na mume wako, unatengwa na mke wako, unatengwa na familia yako kiujumla. Sasa tuje kuangalia kwa ya kawaida sasa. Mungu atusaidie sana. Sasa tuangalie sasa. Mara nyingi kuna tafsiri ya majini mahaba ambayo huwa yanazini na watu, lakini twende kihalisia zaidi kwamba ukiwa tunazini maana yake kuna vitu karibu vitatu. Vitu karibu vitatu ambavyo inawezekana lazima uvitafute uvijue, au vinne lazima uvijue. Cha kwanza lazima ujue kabisa kwamba ukiota unazini kwenye ndoto, ujue unazini na mapepo au majini, au unazini na mchawi, au unazini na msukule, au unazini na watoto wako wewe mwenyewe wa rohoni. Watoto wako wewe mwenyewe wa rohoni. Tutakuja kuangalia jinsi inavyoenda hii. Kwa hiyo inawezekana unazini na mchawi, unazini na majini, unazini na mapepo, unazini na msukule, au unazini na watoto wako wewe mwenyewe kabisa kabisa wa kuwazaa, lakini wale watoto wa rohoni ambao nao wana DNA zako za kibinadamu, lakini wana DNA sasa za kipepo, za kijini. Sasa tuangalie kwa mfano, kuna mtu unaweza ukaota, kwa sababu kwa mfano hebu ngoja tuzungumzie habari za hawa majini ambao yawezekana tutaingia kwenye habari za majini kwanza, kuangalia haya mapepo ni ya design gani mtu anayozini nayo. Haya mapepo, kuna mapepo ambayo mtu anaweza kazini nayo. Haya mapepo cha kwanza yako kwenye makundi mbalimbali, lakini kuna makundi ambayo yanahusiana na habari za uzinzi kabisa. Kama unavyoona kuna wizara mbalimbali. Waziri wa afya anaweza akatolewa akapelekwa kwenye wizara ya maji. Waziri wa sheria na katiba anaweza akatolewa akapelekwa kwenye wizara ya maendeleo ya jamii, akapelekwa kwenye kilimo. Sasa hata hawa nao wako hivyo hivyo. Kwa hiyo ukashangaa tunapotaja tunataja kundi moja kwa moja, hatuwezi kutaja jina moja moja. Sasa kwa mfano kuna mtu inawezekana anazini na majini ya kiujumla inaitwa kiujumla kuna kama majini mahaba, lakini kiujumla kwa Kiswahili rahisi ni majini mahaba. Lakini katika majini mahaba sasa Utashangaa kuna majini mbalimbali. Kwa mfano kuna majini yanatoka kwenye maji, hasa hasa kwenye maji, hasa hasa kwenye maji, sio mara zote, lakini hasa hasa kwenye maji. Ndio maana mara nyingi yanaitwa marine spirits, manake ni mapepo yanayotokea majini, marine spirits, mapepo yanayotokea kwenye maji. Mara nyingi ndio hayo huwa yanakuja kuzini na watu. Na kuna mmoja aliyapata hayo baada ya kwenda kuogelea mahali. Kuna mmoja aliyapata hayo baada ya kwenda mahali fulani, akaja akayapata hayo, aidha hasa mitoni, ziwani, baharini. Lakini pia kuna sehere jini wa mtoni. Kuna sehere jini wa mtoni. Sehere jini wa mtoni yawezekana wana majina yao, kila jini ana jina lake, lakini ni kundi. Sehere jini wa mtoni mara nyingi haya yanakaa mtoni mara nyingi, mara nyingi sana. Kwa hiyo utajikuta kuna hao majini. Lakini pia utajikuta kuna swaibu zinaa. Swaibu zinaa, haya majini pia yanatumika kwenye habari za uzinzi. Swaibu zinaa anaweza akawa anatumika hasa na waganga sana sana. Swaibu zinaa zakatumika hasa na wale waabudu mashetani sana sana. Kwa hiyo huyu swaibu hawa, hili ni kundi la majini swaibu zinaa, unaweza kuwa unazini nao hawa. Lakini pia tukija kuangalia, lakini swaibu zinaa pia unaweza kuwa wanapatikana kwenye rasta za wanawake mara nyingi sana. Unaweza kuwa wanapatikana pia kwenye rasta za wanawake ambazo hizi rasta inawezekana zikawa ni wale wanaoziuza ni maajenti wa kipepo. Kwa hiyo wananuizia hayo mapepo, yanakaa kwenye nywele za mtu, yanakuwa nazini na mtu kwa njia kama hizo. Kwanza ukashangaa kwa unaota unazini, lakini kupitia nini? Kupitia rasta hizo ambazo umesuka na wewe mwenyewe hujui kama hizo ni rasta za katani ya kawaida au ni rasta za kuzimu. Kwa hiyo tumeangalia hayo makundi, lakini sasa katika makundi ndio sasa utashangaa kuna sharifu momo. Kuna mtu anazini na jini sharifu umo anazini nalo. Anapozini na jini sharifu, huyu mtu linakuja linakamata ndoa yake, linakamata ndoa ili sharifu, jini sharifu. Ndio maana utashangaa huyu mtu akili hubadilika mara kwa mara, anapata hasira za mara kwa mara, anakuwa anakurupuka mara kwa mara, anaweza akafurahi bila sababu na pia kanuna bila sababu. Nini? Huyu mtu ana jini sharifu, na ndio yawezekana akawa anaota anazini nalo. Kwa hiyo kija kwa haijalishi kama ni mwanaume au mwanamke, kuna sharifu na sharifa. Sasa haya ni majina ya majini na mimi nimechanganya yote na mapepo pamoja. Kwa hiyo utashangaa kwamba huyu mtu inawezekana ana sharifu au ana sharifa. Sasa sharifa na sharifu, kuna mwanaume hapa na mwanamke. Kwa hiyo inawezekana ukawa nao hawa, lakini hata ukiwa nao tunasema bado dalili ni zile zile. Uwe ni mwanaume unakuwa na hasira za haraka. Kwa hiyo utajikuta kwamba unajibu unavyojisikia, unajibu kwa kukurupuka, utakuwa na hasira ambazo hazina maana wala utaratibu wala msingi wowote. Huna utulivu ndani ya moyo wako, na unakuwa na akili ya kubadilika badilika, na unakuwa huna uvumilivu ndani yako. Kwa hiyo lakini unashangaa tu kosa dogo, utashangaa unakurupuka kweli kweli, unajibu unavyojisikia, utabwatuka kweli kweli. Nini? Kwa sababu ya athari za huyo jini kwenye kichwa chako, athari ya huyu jini kwa namna ambavyo anavyokuingilia kimwili, unapata hizo athari. Lakini pia kuna majini ambayo ni ashulami. Ashulami pia anaweza akawa mapepo ni mapepo kama tulivyosema, waziri anaweza katoka wizara hii akaenda wizara hii. Sasa hata na yenyewe inaweza yakawa kwenye wizara fulani ya habari ya labda kuharibu uchumi, lakini anaambiwa geukeni kuwa kwa mapepo ya uzinzi. Umeona? Kwa hiyo kuna jini ashulami. Jini ashulami pia kuna watu ambao wanatoa mimba. Na haya majina ya majini inategemea maeneo na maeneo. Haya majina ya majini inategemea pia Waarabu, kwa sababu kwa mfano majini asili yake ni habari za sasa mila za Kiarabu tunaposema majini. Lakini kuna mapepo, lakini pia kuna habari za tuseme habari za mizimu. Hatuwezi kutaja mizimu kama tunavyotaja majini. Kwa sasa hapa inategemea na majina kwa majina. Kwa hiyo unaweza kama kuna jina unalijua, lakini mimi nalijua hili.
Sasa huyu Ashulami pia huwa hasasa kwa wanawake, unakuta ana utaratibu wa kuwa anatoa mimba kila baada ya miezi 3, 4. Kuna mtu anaweza kaa na mimba na ujauzito wa mwezi mmoja, miwili, mitatu, minne, akaona kama anaingiliwa na mtu au anazini na mtu, kumbe anazini na jini. Mwisho wa siku ile mimba inaporomoka. Na huyu ni jini Ashulami mara nyingi. Lakini pia huwa wanakaribishanaga. Usifikiri kwamba huwa ni mmoja tu, wanakaribishana kwa sababu kukaa 7 kabisa au 8 au 10 au 20 kwa mtu mmoja. Na wote wana kazi tofauti tofauti. Umeona? Sasa anapozini na huyu mwanamke ambaye ni mjamzito, hii mimba inatoka. Au la, huyu mtu kwenye siku zake za hedhi anakuwa anatoka na maumivu makali sana, na pia mpaka mabonge mabonge anakuwa anatoka, wengine mpaka wanaishiwa damu, pengine mpaka wanaenda kulazwa kwa sababu ya hedhi. Ujue kabisa kuna jini Ashulami ambaye yupo, yawezekana pia anayezini na wewe. Lakini pia tukija kuangalia pia habari za hawa majini hawa, kuna Maimuna pia na yeye ndio hivyo hivyo, ni marine spirits. Sasa hawa majini wanakamata, cha kwanza wanakamata, tunasema wanakamata ndoa, wanakamata afya, wanakamata imani ya mtu. Baada ya uzinzi utashangaa kuna mtu ni mtumishi wa Mungu, ni mwombaji, ni mchungaji, utashangaa anakuwa anaota hizi ndoto, mwisho wa siku anakuwa kama anakasirika, anapata hasira. Kwa mwisho wa siku atakashangaa anaomba, anaomba, anaomba na kuomba, lakini wapi hiyo hali haiondoki, na wanajitahidi kuzini naye mara kwa mara kusudi apate shida kwenye moyo wake, asiendelee kufanya kile anachokifanya. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake wanakuharibu nafsi yako, wanaharibu utu wako wa ndani. Kwa hiyo tunapoona hizi habari za majini, yawezekana wewe ukawa unayo shida ya kuzini. Kama ukiwa unazini na unaota unazini na mtu au na ndugu yako au na baba yako au na mama yako au na mtu yote au na mtu yote ambaye unamjua au mjui, jua kabisa hapo yawezekana una jini, uko kwenye uzinzi na haya majini. Tena uko umeshtakiwa, yawezekana kwenye ndoa za majini kwa kuangalia picha za ngono, kwa kutamani tamani wanawake ovyo, kwa kuzinizini na wanawake ovyo pia au na wanaume ovyo. Kwa hiyo inawezekana ukawa upo kwenye maagano hayo na ukawa umeshtakiwa ndoa za majini. Sasa maana yake sasa ukaanza kuzini nao, na sio kwamba wanazini na wewe ili kusudi wajipatie raha, wanazini na wewe kusudi wakuharibu mambo yako, wanazini na wewe kuharibu future yako, wakuharibie kila kitu chako ulichonacho. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea, je, kuangalia katika mambo ya Walawi hayo hayo, Walawi 20:27 inasema, Walawi 20:27, tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa, watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Inasema tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa, watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Nafikiri umeona kwamba inawezekana ukiwa na pepo aliye mchawi, kumbuka unapozini na pepo manake hilo pepo liko ndani yako au liko nje yako. Lakini kuna wengi wanaopagawa na mapepo, ukija kwa kagua vizuri au kuongea nao vizuri, utashangaa hizi ndoto unazipata mara kwa mara. Sasa anasema utauawa, maana yake utauawa. Inawezekana usife kimwili, lakini ukafa kiroho, ukafa kiuchumi, ukafa kwenye kazi, ukafa kwenye mahusiano, ukafa kwenye kila mahali. Sasa kwa hali ya kawaida tumezungumza habari za mapepo na majini, lakini pia yawezekana pia ukapata shida za kiafya kwa sababu ya kuzini na haya mapepo. Kwa mfano, kuna watu wanapata fibroids kutokana na uzinzi, maana yake uvimbe kwenye tumbo au kwenye popote pale, kwenye hasa kwenye uzazi, fibroids. Au kuna watu ambao ni tasa sasa hawazai kabisa, ni kwa sababu ya hayo majini au mapepo. Kuna watu ambao wamepata shida ya magonjwa ya zinaa ambayo hayatibiki, ni kwa sababu pia ya hayo mapepo. Kuna watu ambao wamepata shida ya Ya pressure kwa sababu ya hayo mapepo. Kuna watu wamepata shida ya afya ya akili kwa sababu ya hayo mapepo, lakini waliyapata hasa kwenye habari za uzinzi. Kwa hiyo unapoota unazini, jua tu kabisa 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 kwamba wewe unazini na mapepo au na mchawi au na msukule au na watoto wako mwenyewe wenye DNA za kipepo. Sasa tukumbuke kwamba haya majina tunayoyataja ni majina tofauti tofauti. Kwa mfano Maruhani, Mahurunati ni Mahurunati ukija kuangalia ni majini ya wenye mila za Kiarabu ambayo ndio kwenye matambiko, lakini Maruhani sisi ukiangalia wengi na wengine mikuli, misambwa, sijui mizimu nini, ni majina tofauti tofauti hayo. Kwa hiyo tunapotaja hapa majina usifikiri ni majina moja kwa moja, ila jua tu kabisa hayo ni mapepo. Jua kabisa maana yake jina kubwa lako ni mapepo. Maana yake haijalishi ni hao wote, jina lao kubwa ni mapepo. Ndio maana ni vizuri kukemea pepo kuliko kumkemea shetani moja kwa moja, kwa sababu hao wengine sio shetani moja kwa moja wala sio ibilisi yule moja kwa moja, lakini ni mapepo. Kwa hiyo kuanzia wachawi mpaka shetani mwenyewe, wote hao ni mapepo. Kwa hiyo ukiwakemea in general pia sio mbaya sana, kwa sababu ndio jina lao nalisikia. Ukikemea shetani ni kweli mashetani, lakini sasa shetani ni jina la mkuu wao sana sana. Kwa hiyo ukikemea mapepo sio mbaya, ina combine moja kwa moja na almost matokeo yanaonekana. Sasa inakuja habari za sababu tushakumbana na watu wengi ambao wana shida kama hizo. Tunapozungumzia habari hizi za majini, kwa hiyo lazima ujue tu kabisa kwamba yawezekana hiyo hali ya majini ndio inayo kusumbua. Ukipata shida, unapata shida ya familia, unapata shida ya mchumba, unapata shida ya kila kitu. So ujue kabisa hayo ni majini ambayo unaozini nayo ndio yanayosumbua. Kuna mtu unamwaidiwa kazi, lakini tokea umezini tu, umeota umezini, ndio siku hiyo kazi imekufa, ndio siku hiyo mchumba hataki kuja kutoa mahari na wakati mmekubaliana, hataki kuja kutambulisha wakati mmekubaliana. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu inawezekana naye anaota hizo habari. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu anaota hizo habari, au wewe ndio unaota hizo habari, au unajua ameshakusimulia. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba haya mapepo haya yanazini na wewe kwa ajili ya kuharibu mambo yako ya kiuchumi. Kwa hiyo unapoota unazini, jihadhari sana. Lazima unapoamka, cha kwanza omba rehema kwa Mungu, wala usijikinai, mwambie Mungu, mimi huu mwili ni hekalu lako, sio sehemu ya kuzini, ni hekalu la Mtakatifu. Sasa na tumeshapata hizi experience nyingi sana. Kuna watu unaoja unawaombea waliota wanazini, wanaota ndoto za kuzini mara kwa mara, na ndoto zinaharibu uchumba, zinaharibu kila kitu. Na dalili mojawapo utashangaa huyu mtu anawashwa kidole cha pete mara kwa mara, kinawasha mara kwa mara. Kuna muda mwingine kinawasha, hata ukimwombea kinawasha pia, kwa hiyo anakuwa anakikuna. Kuna wengine wamevishwa mpaka pete, na mapepo yamemvisha mtu pete, na kuna wengine wana hati kabisa za ndoa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza kaomba na kuomba, unashangaa huyu mtu asiachiliwe kwa sababu kuna hati ambayo ni ya ndoa kihalali kabisa. Kwa sababu yawezekana kipindi anazaliwa mtoto huyu alipewa kwenye mizimu akakabidhiwa pale, na wale mizimu waka wamekabidhiwa mke. Kwa hiyo wako kihalali kabisa, ni mke wao, na wana hati kabisa, na wana pete kabisa wamemvisha. Na ndio maana huyu mtu utashangaa haolewi, ni mizimu ambayo inayosumbua. Hao ndio mapepo wenyewe. Kuna mtu mwingine ulienda mtoni tu kuoga, ukashangaa unaingia maagano. Na tu mtoni kuoga, ukashangaa unaingia maagano, ukatoka hata damu hata kidogo, kutoka kwenye hezi zako, kwenye hezi, ukaingia maagano, ukashangaa unaolewa na majini kwa sababu ya ile damu yako ya hedhi ulipoenda kuiosha mtoni au kuogea mtoni. Kwa hiyo ulipendwa na kwa sababu ulikuwa huna Mungu, huna Yesu ndani yako, kwa hiyo haya majini yakawa rahisi kukupata, na sasa yamekuoa kabisa na unazini nayo. Sasa kuna mtu mwingine uliyapata njiani, njia panda, yalikupenda, yakakufuatilia, na wewe huna Yesu, basi yakadiri na wewe. Kuna mtu mwingine uliyapata Inawezekana ulirushiwa na mtu kwa ajili ya kuharibu familia yako, kuharibu ndoa yako. Ulirushiwa na mtu inawezekana. Kwa sasa yawezekana ulirushiwa na mtu mahali fulani kwa ajili ya kuharibu ndoa yako. Na mpaka sasa ukiangalia ndoa yako inaelekea kuharibika au tayari imeshavunjika. Kwa nini? Kwa sababu ya haya majini. Sasa kwa hiyo kuna vitu vingi. Inawezekana kuna wengine uliyapata kwa mganga. Ulienda kwa mganga ukayapata. Manake katika zile habari za kwanza kufanya habari za tiba na dawa na nini, kuna majini pale yakakupenda, yakakuingia. Kwa sababu mapepo yapo mengi sana na yanahitaji watu wa kuwaingilia wengi. Kwa hiyo ulipokanyaga tu pale, manake wewe ukaondoka na majini. Lakini pia katika kunywa makombe na nini na nini, ukanywa majini. Katika manabii pia uongo, siku tuliona kwenye madhabahu zao, ukaondoka na majini yao, na mapepo yao kwa ajili ya kwenda kuzini, kusudi wao wapate uchumi, wao wapate akili, wao wapate mali, wapate fedha. Kwani ni kwa sababu imeandikwa, azinie hana akili kabisa. Azinie hana akili kabisa. Maanake sasa wanachukua ile akili wanampatia mtu mwingine. Wewe hutaki kuwa na akili, wanampa yule ambaye amezini na wewe. Kwa hiyo mapepo yanachukua ile akili yanampatia yule ambao wamemtuma kwako. Kwa hiyo lazima ujue kuna sehemu mbalimbali unaweza kupata haya majini, kutokea baharini, mtoni, ziwani, au kwa mtu amekutumia, kwa mganga, au kwa manabii hawa wa uongo, walimu wa uongo, uliyapata. Kwa hiyo kwa ya kawaida ndo hiyo. Lakini pia yawezekana ukawa ukiota unazini, pia yawezekana ukawa unazini na mtu kabisa, na mtu kabisa kabisa. Anakuingia, anakuja usiku anakuingilia. Huyu mtu yawezekana akawa ni mchawi, akawa ni mganga, akawa ni mwenye pepo, mapepo. Kwa hiyo huyu mtu yawezekana kwamba akawa anakuja usiku anakuingilia, unapolala anakuingilia. Na kuna mtu unahisi kabisa kama mna mtu mwingine kabisa kabisa kabisa, ila mko na mume wako, mko watatu, kaisi mko watatu wakati mmelala wawili, ila wewe unahisi kama mko watatu pale. Nini? Kuna mtu anazini na wewe. Huyu mtu tumesema inawezekana kama ni mchawi au ni mganga wa kienyeji, au akawa ni mchawi, kakupenda, ulienda kwake, amekupenda, amekuona barabarani, amekupenda. Kwa hiyo anakuja anazini na wewe. Maanake anajipatia kile kitu ambacho hataki kusumbua akili yake kwanza kufuatilia na nini, kwa anakuja anazini na wewe. Na ukiangalia utukufu wa Mungu huna. Kwa hiyo inawezekana huyu mtu akawa ni mganga au ni mchawi, akawa anazini na wewe kwa kutumia mapepo yake. Lakini anazini na wewe kabisa, ni mchawi na ni mganga huyu mtu. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba wewe una.